Wale mudiskite kila lusuku kwamba bile muendelea teba muelewe hivyo zaidi. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati yetu ya task force ambayo nitakwenda kuipresent baada ya muda si mrefu, itakayotusaidia kuweza kusimamia uchaguzi, lakini pia kutusaidia kusimamia Assemblée Générale yetu ya Mbembe Mbondo mwaka huu, kwa tariki ambazo mpaka sasa tulizonazo tariki 7 za mwezi wa 9. Kwa hiyo kundi yetu imeunganishwa na watu wanne, haiko represented na watu wanne. Na kwenye ajenda yetu haya nitakwenda kuonesha hao watu wanne kwenye kamati, logistic yetu, wagombea tuliowapata na sera za wagombea au sera za kila mgombea. Kamati yetu ina watu wanne ambayo Pastor Ekenga Isobe Jiwe ndiye mwenyekiti atakayetuongoza kwenye Assemblée Générale inayokuja, lakini pia Pastor Maneno Ramazani ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi, kwa bahati mbaya hayupo, ndio maana nimelazimika mimi kusimamia uchaguzi wa mwaka huu. Lakini mimi mwenyewe Edumakono Arthur Zito nitakuwa niko katibu, na mshauri wetu mkuu kwenye kamati yetu ni mzee wetu Asokolo Mkyobwe. Logistic yetu ni kwamba jumla ya wagombea tuliowapokea ni watu 6. Kwenye nafasi ya mwenyekiti tulipata wagombea watatu, makamu mwenyekiti mgombea mmoja, katibu mmoja, mchunga hazina mmoja. Jumla ya pesa tulizozipokea kutoka kwa wagombea ni dola 400, licha kwamba wagombea walikuwa 6. Kwenye nafasi ya mwenyekiti tulipata dola 200, makamu mwenyekiti dola 100, katibu dola 50, lakini pia mchunga hazina dola 50. Kwa jumla kamati yetu italazimika kuleta dola 400 kipindi hiki cha Assemblée Générale kama tulivyokubaliana kwenye uongozi ulioko na sisi pamoja na washauri kwamba pesa hizi zote zitakwenda kuwekwa kwenye mfuko wa Mbondo ili kuweza kusaidia uongozi unaokuja uweze kujua jinsi gani ya kuzitumia. Lakini tuliwatumia sifa za wagombea ziko namna gani? Tulijiwekea sifa 7 kama kamati, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi ulioko, na kama mwenyekiti alivyotoa mesaje yake leo usiku, bado wao ni viongozi na uongozi wao utakwenda kuisha siku ile watakwenda kufanya makabidhiano. Kwa hiyo sheria yetu ya kwanza ni kwamba mgombea kwenye ngazi yoyote ile ni lazima kwanza awe ni mtu aliyejiunga na Mbembe Mbondo kwenye state yetu ya Wisconsin. Na tulilazimika kuangalia hiyo, na hata kwa wapiga kura watakaopiga kura ni lazima uwe mtu ambaye umejiunga kwenye orodha ya watu waliojiunga, lakini pia awe mwenyeji wa Wisconsin, kwa malengo kwamba unaweza kuwa mtu umekuja nje ya state ya Wisconsin kuja kufanya kazi na ukaamua kugombea hapa. Kwa hiyo makao yako sio haya, utalazimika kwanza uhamishe au uhame kuwa mwenyeji wa Wisconsin. Lakini pia kila mgombea aliamua kugombea kwa nafasi ya mwenyekiti alilazimika kutoa mchango wa dola 200, dola 100 kwa nafasi ya makamu mwenyekiti na dola 50 kwenye ngazi nyingine yoyote ile iliyokuwa iko wazi. Na katika sheria hiyo pia ni lazima mtu atakayegombea awe mke au mme, kwa sababu hatukulazimisha kwamba awe mtu wa namna gani, mtu mme au mme wa mke mmoja au mke wa mme mmoja, lakini pia asiishie tu kwa mme au mke wa mme mmoja, lakini mwenye sifa nzuri katika jamii ya Mbembe Mbondo kwenye state ya Wisconsin, na sikuwe mtu wa kulaumiwa, mtaturumia kwa maandishi katika jamii yetu. Lakini pia si mlevi wa pombe. Watu wengi walinipigia simu kuniuliza hili, kwa nini usemi si mlevi? Hatukusema kwamba si mnywaji wa pombe. Unaweza kuwa mnywaji lakini ukawa si mlevi.
Kwa hiyo mlevi ni yule mtu baada ya kutumia anabadilisha sifa yake, anakuwa ni mtu wa vurugu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia pombe, nafikiri hiyo ndilo jibu niliyokwenda kuwapatia. Si mlevi wa pombe mwenye ngazi ya diploma ya primary au ya sekondari, lakini elimu isiwe tu chanzo cha kumfunga mtu, badala yake awe mtu mwenye kujua kusoma, kusema au kujieleza na kuandika mambo yake au ripoti yake mwenyewe. Lakini pia tulilazima kwamba mtu awe mtu mwenye kuwa na usafiri, kwamba kukitokea tatizo kwenye jamii anaweza kuwa mwepesi wa kwenda, anaweza kuwa na driver's license yake na kushughulikia matatizo ya jamii inapohitajika. Kwa hizo ndizo sifa saba ambazo tulijiwekea za kuweza kupata wagombea wetu kwenye ya Mbembe Mbondo kwenye state yetu ya Wisconsin. Kwa wagombea kwenye nafasi ya mwenyekiti walikuwa ni watatu: Paul Aema Bernard, Mwilelo John Juma pamoja na Bakari Mbubuchi Jamari. Hao ndio wagombea watatu walikuwa kwenye nafasi ya mwenyekiti. Kati ya wagombea hawa tulijaribu kuorodhesha historia ya mtu, kuzaliwa na sera yake ambayo alituambia au aliyotuandikia kwamba atakwenda kuitumia kwenye uongozi wake. Paul Aema Bernard alizaliwa Baraka tariki 3 mwezi wa pili mwaka 1978 na alipata diploma yake ya sekondari mwaka 2000, lakini pia alifanya diploma yake ya pili ya utabibu au uuguzi, nurse au nursing. Kwa hiyo yuko A3 mwenye kuwa na diploma ya uuguzi au nursing mwaka 2005, lakini kuanzia mwaka 2005 hiyo mpaka mwaka 2007 alikuwa ni mwalimu wa primary pale Lugufu, lakini pia alifanya kazi ya ustawi wa jamii, kwa lugha rahisi ambayo tunaijua sisi ni animateur, kwenye shirika la World Vision kuanzia 2007 mpaka 2009 pale Lugufu, lakini pia 2010 mpaka alipokuja Marekani 2018 pale Nyarugusu kupitia shirika la World Vision pamoja na IRC pale kambini. Lakini pia alifanya kazi ya ukatibu wa MA Mbembe Mbondo hapa Wisconsin, lakini kuanzia mwaka 2018 alipokuja Marekani mpaka sasa anaendelea kufanya kazi mbalimbali kama machine operator. Na kwenye sera zake za uongozi, endapo atapata kibali cha kuchaguliwa, amesema atasimamia mambo haya makuu: mshikamano wa MA Mbembe Mbondo, uwazi wa mapato, umoja kwa wana wa MA Mbembe Mbondo na maendeleo ya Mbondo kwenye state yetu ya Wisconsin. Mgombea wetu wa pili ni Mwilelo John Juma. Alizaliwa Mmenga, Tanganyika tariki 1 mwezi wa kwanza 1975. Hivyo ndivyo tulivyopata kwenye ripoti yetu. Lakini pia kitu chake muhimu zaidi alitaka watu wakijue, alizaliwa mara ya pili, maana yake kubatizwa mwaka 1995. Mwaka 1991 alipata certificate yake ya primary kwa kumaliza somo la sita la primary, lakini 1996 alipata diploma yake kwenye shule la Alembe Demboko Institute au Institut Alembe pale Baraka. Lakini mwaka 1996 mpaka 97 alikuwa ni mwenyekiti wa One Personal Card pale Nyarugusu. 1997 mpaka 1998 alikuwa mwenyekiti wa kwaya au kwaya master wa kwaya la kanisa la Free Methodist Church. Lakini 1999 mpaka 2007 akawa amejiunga na kanisa la Jehovah's Witness, akawa anatangaza habari njema ya ujio wa Kristo pale kambini Nyarugusu. 2002 mpaka 2005 alijiunga na Technic Medical Institute ili kuweza kufanya kutafuta diploma yake ya utabibu ya uganga. 2006 mpaka 2007 Alienda kufanya pratike yake ya utabibu au uganga pale Burundi kwenye hospitali ya Kinyinya. Ripoti yake iko kidogo ndefu, mtanivumilia. Lakini mgombea wetu wa tatu ni Bakari Mbobochi Jean Marie. Mtanihurumia, kuna sehemu ambako naona historia nyingine endelevu ya Pastor John haikuingia kwenye PowerPoint yetu. Kama ninaweza kuisoma itakuwa ni kitu kizuri zaidi, nisije kuwa nimeacha nusu ya ripoti yake. Kwa hiyo kuanzia 2005, 2002 mpaka 2005, baada ya kujiunga na Technic Medical Institute, alilazimika kwenda kufanya kazi ya pratiki yake kama nilivyosema pale Burundi. Lakini pia ana historia ndefu kidogo ambayo nimeshangaa ghafla haikuingia hapo kwenye ripoti yake, sijui iko kwenye PowerPoint ambayo iko mbeleni. Pastor Juma hakuishia tu 2007, lakini 2008 mpaka 2009 alifanikiwa kupata diploma yake ya teolojia ya uongozi kwenye program ya AFMIN pale kambini Nyarugusu. Lakini 2010 mpaka 2012 alijiunga na chuo cha teolojia cha Maranatha Mission Bible College na akawa amepata diploma yake. 2017 mpaka 2019 alipata bachelor degree yake kutoka kwenye chuo cha Maranatha Mission Bible College, na kuanzia 2002 mpaka 2004 ameendelea kutoa huduma yake kama mchungaji wa kanisa la Maranatha hapa Milwaukee, na amekuwa representative wa huduma mbalimbali ikiwemo education coordinator wa kanisa la Rehoboth Discipleship International, lakini pia alifanya kazi nyingine kama representative of East African Church kwenye kanisa la Kingdom Global Ministry Alliance, na ameendelea kufanya kazi zake kama machine operator toka amefika hapa Marekani kwenye VRC Engineering Solution, na alitamani sana kupata nafasi ya kuweza kuwahudumia wana wa Mbembe Mbondo kwenye state yetu ya Wisconsin. Mgombea wetu wa tatu alikuwa ni Bakari Mbobochi Jean Marie. Alizaliwa Pasange, Fizi, tariki 14 mwezi wa 10 1972, na 1991 alipata certificate yake ya primary. 95 alipata diploma yake ya utabibu nursing, wengine wanasema AD, kwenye Technical Institute ya Uvira. 96 akawa amepata diploma yake kwenye Institute ya Lubimbi. 99 akawa ni mtetezi wa haki za wauguzi pa Michel Health Center Burundi. 2002 mpaka 2003 alikuwa ni muuguzi au nurse au mganga wa AMI, ni NGO ya Uvira. Lakini 2006 alianzisha mradi wa Enfant Solidaire pale Burundi. 2003 mpaka 2018, 2013 mpaka 2018 alikuwa ni mwalimu wa sekondari pa Burundi, lakini 2013 alipata bachelor degree yake kwenye masuala ya Management and Project Administration pa Burundi kwenye Universite ya Sepromad. 2014 mpaka 2015 alikuwa ni mwalimu msaidizi kwenye Universite ya Sepromad ya Burundi. Na katika wagombea wote hawa watatu, Mwilelo John Juma, pasta wa Maranatha, alijiuzulu. Kwa lugha nyingine, alinyatuka kutokugombea kwa sababu zake binafsi. Alitupigia simu yake tariki 17 za mwezi huu wa 8 kutuambia kwamba hatogombea tena kwenye nafasi hii ya mwenyekiti kwa sababu zake binafsi. Bakari Mbobochi Jean Marie hakukamilisha sifa za kuwa mgombea, maana hakutoa mchango wake kama tulivyokubaliana kwenye sera, kanuni na sheria zetu za kugombea. Na kwa sababu hiyo Paul Emma Bernard ndiye mgombea pekee aliyekidhi sera, kanuni na sheria za uchaguzi ambaye atakwenda kuwa mgombea wetu kwenye uchaguzi wetu unaokuja. Kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti tulipata mgombea mmoja ambaye ni Prince Asumani. Alizaliwa tariki 2 mwezi wa pili 1986 pa Mshimbaki, Fizi, na alipata certificate yake ya primary 2002. 2008 alipata diploma yake Palugufu, na kuanzia 2008 mpaka 2010 alikuwa ni mwalimu wa sekondari wa shule la Serengeti Palugufu. 2010 mpaka 2012 akaja kuwa mwalimu wa sekondari kwenye Institut de la Fraternite pa Nyarugusu. 2012 mpaka 2014 akawa mwalimu wa sekondari kwenye College de la Charite pale Nyarugusu. Lakini 2014 mpaka 2019 kabla hajaja Marekani alikuwa mwalimu wa sekondari na mwalimu wa nidhamu pale Palise Nyarugusu. Na 2020 mpaka 2021 ametumia kazi yake kama katibu wa city ya Green Bay, Oshkosh, Appleton, Manitowoc wa Mbembe Mbondo kwenye city yetu ya Wisconsin, na ana majukumu yake mengine anaendelea kuyatumia kama machine operator kwenye shughuli zake za kimwili hapa Marekani. Sera zake ambazo atakwenda kuzitumia katika uongozi huu ambao alikwenda kuomba kama wana wa Mbembe Mbondo watamruhusu kumpa nafasi ni uwajibikaji wa kila mtu, umoja, elimu na mshikamano wa jamii ya Mbembe Mbondo kwenye state yetu ya Wisconsin. Kwenye nafasi ya katibu tulipata ombi moja tu ya Papa Fabien Alano Mpondamali. Alizaliwa tariki 13 mwezi wa 10 1973 Pamienge Mwenga. 1994 alipata certificate yake ya primary. 1999 akajaribu kutafuta diploma, lakini kwa sababu ya vita akalazimika kukimbia. 2001 akaja kupata diploma yake kwenye Institut de l'Amitié pale Nyarugusu. 2003 akapata diploma yake atro ya utabibu nursing Paiteme Nyarugusu, na 2013 aliendelea na masomo yake akapata degree yake kwenye masuala ya ualimu. 2004 mpaka 2007 alifanya kazi kama mganga au nurse kwenye hospitali kuu ya Nyarugusu, lakini 2007 mpaka 2010 akawa ni consultant au assistant wa madaktari pale kambini Nyarugusu kwenye hospitali kuu. Lakini 2016 mpaka 2024 ameendelea kufanya shughuli zake mbalimbali hapa Marekani kwenye Beach Food, Kenosha, Conagra na MRPC. Lakini 2017 mpaka 18 alafu 21 mpaka 24 alifanya kazi kama katibu wa Mbembe Mbondo Wisconsin. 2018 mpaka sasa anaendelea kufanya kazi zake kama katibu wa kanisa la Milwaukee African United Methodist Church, lakini pia ni katibu toka 2021 mpaka sasa wa makanisa, ushirika wa makanisa hapa Wisconsin pamoja na Chicago. Sera zake utakuwa ni uwazi katika kazi, kuhakikisha kwamba ripoti za watu Fika kwa muda unaotakiwa, time management, muda ambao unaohitajika kutoa ripoti, ushirikiano na uongozi, elimu kwa vijana na amani na mshikamano. Mgombea wetu wa mwisho ambaye tulipokea kwenye nafasi ya uchunga hazina ni aliyopo kwa sasa makamu mwenyekiti Fitina Kasubi. Alizaliwa tariki 1 mwezi wa kwanza 1980 Pakazimia, Fizi. Alipata elimu yake ya primary, lakini hakubahatika kumaliza elimu yake ya sekondari kutokana na majukumu ya kifamilia mpaka 1995. 2007 mpaka 2014 alikuwa ni mwenyekiti makamu wa mambo ya mpira kwenye timu ya Feba Nyarugusu, lakini 2010 mpaka 2012 alikuwa ni mchunga hazina wa kanisa la Ambe kwenye idara ya vijana. 2016 mpaka 2021 alikuwa ni mchunga hazina wa Mbembe Mbondo Illinois kwenye siri ya Chicago. 2021 mpaka 2024 amekuwa mwenyekiti makamo wa Mbembe Mbondo kwenye state yetu ya Wisconsin. Sera zake ni uwazi wa pesa, mshikamano na amani wa watoto wa Mbembe Mbondo kwenye state yetu ya Wisconsin. Hii ndiyo ripoti yetu mpaka sasa tuliyoipokea kwenye chumba chetu cha uchaguzi na program ya itakavyoendeshwa Assemblée Générale. Nafikiri msemaji wa Mbembe Mbondo alitoa na kuonesha jinsi gani masaa itakavyoenenda. Kama kutakuwa na mtu yoyote yule mwenye kuwa na swali asisite kutuuliza kwenye grupu yetu ya Mbembe Mbondo. Asanteni sana na jioni njema. Naamini kwamba mlikuwa mnasubiria ripoti hii kwa hamu sana. Mungu atubariki sote. Amen.